Za ajira serikalini. Mwanahabari wetu Bonface Barasa anatujuza mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Ni makumi ya watu wanaoishi na ulemavu wamekongamana katika uga wa Kenyatta mjini Maralal katika gatuzi la Samburu kuzungumzia changamoto ambazo zinawasibu hapa, wakiibua lalama kuhusiana na ukiukaji wa hitaji la kikatiba la kuwatengea 5% katika masuala ya ajira na kandarasi.
Lati Lelelit kama ni yeye ndio anahusika na hiyo, ahesabu sisi kama watoto yake, juu tuko na watoto ambaye amesoma, wengine amemaliza shule, anakaa tu nyumbani. Kama ni tenda hata hawa anajulishwa na kwa sababu anataka. Kama ni mlemavu mguu, mlemavu sio akili, akili yake si mlemavu, anafanya kama wengine.
Saa hii walemavu wale wameajiriwa tangu mheshimiwa gavana wa huyu Lati Lelelit ameingia ni zaidi ya walemavu karibu 16 na walikuwa kama karibu walemavu 8. Hivi ni kumaanisha ya kwamba saa hii watoto walemavu wale wako kwa hii kaunti wako below even 1.5%.
Jamaa hawa wanapoibua lalama ya serikali kuendelea kufumbia macho hitaji hilo la kikatiba, mwakilishi wa walemavu katika bunge la kaunti la Samburu pia naye amepaza sauti yake na kutaka asasi za serikali kuhakikisha kuwa wanaheshimu na kutekeleza hitaji hilo la kikatiba.
Mambo ya 5% imefika mali ya kufikisha mali inatakana. 5% tumekuwa na county assembly mbeleni hakuna sign language. Sasa hii tuko naendelea, mtu yetu mmoja iko kwa assembly na executive tuko kwa process. Ile kitu moja tu mimi naomba kwa governor yangu na wale casual disability iko casual waandike permanent.
Hata hivyo, waziri wa jinsia katika kaunti ya Samburu ameitetea serikali ya kaunti ya Samburu kwa kuiondolea lawama na kuwataka walemavu kuhakikisha kuwa wanatuma maombi kila mara panapokuwepo na nafasi za ajira zinazowekwa wazi.
Ndugu zetu walemavu kwamba nafasi ya kazi ikitokezea katika county government yetu, wao wana apply, wanaweka vyeti vyao vya ku apply kazi ndio wapewe nafasi. Wasikuwe tu wanasema wapewe nafasi na hawa wajitokezi kuja kuapply kazi. Kwa hivyo wa apply ndio hata tupate nafasi ya kwenda kufuatilia wangapi wameapply.
Kauli hizi zinajiri siku moja baada ya maadhimisho ya siku ya watu wanaoishi na ulemavu ulimwenguni, huku takwimu zikiashiria zaidi ya watu 3,000 wanaishi na ulemavu katika kaunti ya Samburu. Bonface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.